Sasa katuambia kuna vile mlikuwa mmeanza anza kuchumbiana, alafu siku moja akakuuliza kama umeolewa na sijui ukakasirika ukaenda zako hadi wa leo hamjapatana tena.
Mm. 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 Mm.
Na anasema ilifanyika Disemba 2024. Hivyo ndio ametuambia.
Eh, eh.
Sasa sijui kama ametudanganya ama amekutuambia ukweli.
Huyo ni wazimu maybe. Ako wapi?
Yuko hapa.
Mm.
Yuko hapa kwa line. Wycliffe.
Yes.
Ongea na Naomi.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mi nimekuweka tu patanisho asubuhi ya leo
Mm.
juu hata kama nilikuuliza hiyo stori juu ya kuolewa ama nilisikia hiyo stori ya Domi,
Mm.
mi niliachana na hiyo mambo.
Mm.
Nilikaa chini nikajifikiria mimi mwenyewe
Mm.
na kama nilikukosea kukuuliza tu, naomba msamaha
Mm.
juu nilipata wewe ni mtu wa kuunderstand,
Mm.
na naomba turudiane na wewe, kama tu unaweza kubali turudiane tu na wewe.
Yesu God. Sasa uliamka hiyo asubuhi yote ukaona unilete hapa.
Nileta patanisho,
Eh?
patanisho.
Alafu hata nikuulize.
Eh.
Kwani hiyo hiyo ndio swali uliuliza ikafanya tukaseparate?
Mm.
Mbona udanganye?
Eh?
Mbona udanganye? Hiyo ndio swali uliuliza nikakasirika.
Si nilikuuliza hiyo time nilikuuliza, si nilikuwa nimetoka kwa feed ile time nilikuuliza, wewe tu ukaniacha hapo ukaenda. Mi sijui nilikuuliza kwa ubaya.
Eh.
That's why mi ndio nataka nijue, unipe tu hatua wewe.
Makongozi. Mimi kutoka kwa saidi yangu,
Hmm? Mm.
eh?
Eh?
Hakuna stori kama hiyo tukulileta patanisho hapa hivyo ndio tuelewane na wewe ama nini. Nilisha mtu aone na maisha yangu tajiri.
Si nilikupigia, sinakupigianga simu napata umeniweka blacklist.
Tena nitaongeza ingine ikiwezekana.